Mwanamke huyu alikuwa ni mwema. Mwanamke huyu Mtume alimpenda mpaka Mtume asema inni ruziqtu hubbaha, nimeruzukiwa mimi kumpenda Sayyidatuna Khadija. Mtume alimpenda Sayyidatuna Khadija. Siku aliokufa Sayyidatuna Khadija kama siku hii ya leo ambao sisi tumekuja hapa ni siku ya Ijumaa, Ramadhani ya 10. Ramadhani ya 10 ndio siku aliondoka Sayyidatuna Khadija katika ulimwengu, na ndio siku Mtume aliumia sana katika moyo wake, alipata huzuni kubwa sana, mpaka katika Uislamu ikaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni, ni siku aliondoka Sayyidatuna Khadija.
Rabbi salak bihurmat Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Khadija, ya Allah, zawjati al-Mustafa, ajil lana bil farija, ajil lana bil farija, ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku ya Ijumaa, Ramadhani ya 10. Tumekuja hapa katika mji wa Makka tukiwa tumekuja kumzuru mama yetu Ummul Mu'minin Sayyidatuna Khadija binti Khuwailid, ambaye huyu ndiye mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama namna mtakavyokuona kaburi yake ndio ile pale. Kaburi ndio hiyo hapo, kama namna munavyoiona, ile ndio kaburi pale. Sayyidatuna Khadija ndiye mwanamke wa kwanza kuingia katika Uislamu. Wa kwanza alomwamini Mtume Muhammad ni Sayyidatuna Khadija. Na mwanamke huyu alifanya kazi kubwa katika Uislamu, ana nafasi kubwa sana katika Uislamu. Lau utasoma historia yake utaona ni mwanamke aliyofanya kazi kubwa, alijitolea mali yake yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Sayyidatuna Khadija alimsadikisha Mtume wakati watu walipomkanusha, wakati watu walivyokuwa wanamfukuza, watu hawampendi, watu wanafanya kila aina ya mambo mabaya, lakini Sayyidatuna Khadija ndo aliosimama na Mtume Muhammad. Huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ana nafasi kubwa katika Uislamu. Lau utausoma Uislamu basi lazima umtaje Sayyidatuna Khadija. Tumekuja hapa kumzuru Sayyidatuna Khadija. Tosheka mwanamke huyu kama namna unavyoona kaburi yake ile pale. Huyu ni mwanamke wa peponi. Huyu ni mwanamke wa peponi kwa ushahidi. Ukitaka kujua kwamba ni mwanamke wa peponi, Mtume asema atani Jibrilu, alinijilia mimi Jibril. Safari moja Mtume yuko nyumbani ameketi, alafu na Sayyidatuna Khadija yuko jikoni anampakulia chakula Mtume Muhammad. Jibril alayhi salam alimteremkia Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hadhihi Khadija, huyu ni Khadija. Qad atatka ma'aha inaun fihi idamun au tuamun au sharabun. Anakujia Sayyidatuna Khadija hali ya kuwa amebeba chombo mkononi mwake, ndani yake ameweka kuna chakula. Fa idha hiya atatka, Sayyidina Jibril amwambia Mtume Muhammad, atakapokukujia Sayyidatuna Khadija, atakapokukujia, faqra alaiha salama min rabbiha wa minni salam, mpe salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mpe na salamu zangu mimi. Nukta hii tu kabla sijaendelea mbele, nataka hapa muelewe huyu mwanamke daraja yake ilivyokuwa kubwa. Yaani Mwenyezi Mungu amteremsha Jibril amirul malaika kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu amtuma Jibril amwende mtume ampe salamu Sayyidatuna Khadija. Hadha bayanun makanatiha inda Allahi azza wa jalla. Hii yatosha kwamba ni bayana tosha, ni ubainifu tosha kuonyesha nafasi ya mwanamke huyu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana nafasi kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aambiwa Mtume Muhammad, mfikishie salamu Sayyidatuna Khadija, salamu hizi zatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa minni salam, na mimi pia mpe salamu zangu. Baada ya salamu amwambia Mtume Muhammad Jibril, fabashirha bibaitin fil janna min qasabin la sakhaba fihi wala nasaba, mpe bishara kwamba amejengewa nyumba ndani ya pepo, na nyumba yenyewe si nyumba kama hizi tunazozijua sisi, si nyumba ya bloki wala mchanga wala simiti. Min qasabin, ni nyumba yenyewe ni kutokamana na lulu. La sakhaba fihi wala nasaba, nyumba yenyewe haina shida yote, hakuna fujo, hakuna dhiki. Nyumba hiyo amejengewa Sayyidatuna Khadija, huyu tuliyekuja kumzuru hapa, mama yetu Ummul Mu'minin, mke wa Mtume Muhammad. Hakika huyu ni mwanamke mwema, Mwanamke wa peponi katika wanawake bora peponi, mmoja wao ni Sayyidatina Khadija. Mtume alimpenda Sayyidatina Khadija mpaka baada ya kufa Mtume ilikuwa akiwatembelea wale marafiki zake Sayyidatina Khadija na majirani zake, bali kila mwaka Mtume alikuwa akichinja. Kila mwaka ahadithi zilivyokuja, Mtume ilikuwa akichinja nyama kama ile, akienda akiwagawanyia marafiki zake Sayyidatina Khadija na majirani zake. Yote ni kuonyesha mapenzi ya Mtume Muhammad. Mtume akitoka Madina, wakati anakuja hapa katika mji wa Maka, huwaambia masahaba zake, nitengenezeni ile hema yangu karibu na kaburi la Sayyidatina Khadija, nipumzike karibu na kaburi la Sayyidatina Khadija. Ataka kila kitoka wewe muona, akitaka kulala wewe iona kaburi. Yote haya yalikuwa ni mahaba ya Mtume Muhammad, kumpenda mama yetu Khadija. Twamomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya ziara hii tulikuja kumzuru mama yetu ya.